Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wawakilishi wa kimataifa wa Tundu Lissu wameibuka na kulaani vikali kitendo ambacho kilidaiwa kutokea siku ya jana katika mahakama ya kimkazi Kisutu mara baada ya maafisa wa jeshi la magereza na walinzi waliomsukuma Tundu Lissu katika eneo la mahakama ya kimkazi Kisutu. Tundu Lissu siku ya jana alikuwa na usikilizaji wa kesi yake ya uhaini dhidi ya Jamhuri, ambapo mara baada ya kutamatishwa kwa kesi hiyo aliwapungia mkono na kuwaaga wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi pamoja na Watanzania wote waliohudhuria katika kesi yake siku ya jana katika mahakama ya kimkazi Kisutu. Lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo linazungumzwa ni kitendo ambacho kinadaiwa kutokea siku ya jana katika mahakama ya kimkazi Kisutu, maafisa wa jeshi la magereza na walinzi hao kumsukuma Tundu Lissu akiwa kizimbani. Mwanasheria nguli wa kimataifa wa Tundu Lissu Robert Amsterdam alimaarufu kama Bob Amsterdam amelaani tukio hilo na kuandika kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X kufuatia kazi hiyo iliyotokea katika mahakama ya kimkazi Kisutu. Amesema tunalaani vikali kitendo cha kikatili na kisicho cha kibinadamu kilichofanywa na afisa wa gereza ambaye alimsukuma kwa nguvu na kumdu Tundu Lissu alipokuwa akitoka kwenye eneo la mahakama kufuatia kuahirishwa tena kwa kesi yake ya uhaini sasa iliyopangwa kusikilizwa Agasti 13, 2025. Hiki ni kitendo cha kutisha cha ukatili ambacho hakipaswi kuvumiliwa katika jamii yoyote inayodai kushikilia utawala wa sheria. Ni cha kukasirisha zaidi wakati jeuri kama hiyo inafanywa na afisa wa serikali ambaye wajibu wake ni kulinda haki na heshima ya watu wote, wakiwemo washukiwa ambao wanachukuliwa kuwa wasio na hatia hadi wathibitishwe kuwa na hatia. Ikumbukwe mwenyekiti Tundu Lissu bado anaishi na ulemavu wa kudumu wa kimwili kutokana na risasi 16 alizonusurika katika jaribio la mauaji la zamani. Aina yoyote ya jeuri dhidi yake sio tu ya kiholela bali inaweza kuhatarisha maisha yake. Tunadai uwajibikaji wa haraka kwa tukio hili la kutisha na tunawasihi raia wote wanaopenda haki na taasisi ndani na nje ya nchi kupaza sauti dhidi ya utamaduni huu unaokuwa wa kutoadhibiwa na serikali. Amezungumza hivyo Robert Amsterdam na kuandika kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X